Ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kushare.
Okay. Thank you, thank you. Wanavumbua TV, leo ni kipindi kingine tena tukiwa tunatembelea makanisa. Leo tupo katika kanisa la Buguruni. Leo tukimwangalia mwanadada ambaye anamjua Mungu lakini ni mchungaji. Mimi naweza kusema mwanadada sababu ni rika moja na mimi. Nipo mbele yenu, nataka nimtambulishe kwa majina. Mimi naitwa Fabidigo kama mlivyonizoea, lakini kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Happiness.
Toa sauti ya kusikika.
Naitwa Happiness kutoka Kitunda Nyangasa.
Okay, kutoka wapi mchungaji wetu? Ya, leo umetutembelea hapa nasi tumekutembelea ili tuweze kupata neno. Umesema neno hili linaitwa UREJESHO.
UREJESHO.
Okay. Happiness anasema unaitwa UREJESHO. Sasa mtaendelea kusikiliza hapo na kumfuatilia zaidi jinsi kipindi kinavyoendelea. Tutakuwa naye kwa vipindi vyote kila siku ya wiki ambapo tutakuwa na mhitaji atutembelee, tumtembelee, atufundishe jinsi gani Mungu anavyotuhitaji sisi binadamu. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana. Pia nakuja kwako mtumishi mwenyeji ambaye ni mtumishi wa kiume naitwa Dr. She Madima. Habari za leo?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Toa sauti kidogo ili watu wakupate vizuri. Habari za leo?
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Naitwa Dr.
Yeah.
She Madima.
Ndio.
Ni mchungaji.
Ndio.
Leo nimetembelewa na mtumishi wa Mungu hapa, naye mchungaji.
Ndio. Ndio.
Kutoka Kitunda.
Ndio.
Tuko naye hapa.
Ndio.
Atakuja kufundisha somo la UREJESHO.
Ndio. Ndio.
Tutaweza kujua UREJESHO ni nini.
Ndio. Ndio, ndio.
UREJESHO ni nini? Kwa hiyo nitamkaribisha mtumishi Happiness atufundishe au tupate kusikia somo la UREJESHO.
Ndio. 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 Ndio.
UREJESHO ni nini? Maana unaweza ukajua UREJESHO lakini hatujui UREJESHO ni nini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio niko naye mbele hapa.
Ndio, ndio.
Na we mwanahabari wetu Fabidigo.
Ndio. Ndio.
Utatupata moja kwa moja katika chaneli hii ya Vumbua TV.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ukiingia YouTube search hapo YouTube Vumbua TV, utapata vipindi vya Dr.
Ndio.
Mchungaji She Madima. Kwa hiyo tuko hapa, namkaribisha
Asante sana. Ya, karibu sana.
Mungu Happiness, karibu.
Ya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naitwa mtumishi Happy.
Ndio.
Ninatokea Kitunda.
Ndio.
Ninawapenda.
Ndio.
Na leo nimekuja mchana huu majira haya kuzungumza na nyinyi mawili matatu kuhusiana na swala zima la UREJESHO.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunapozungumzia UREJESHO tunamzungumzia mtu ambaye anatakiwa kurudishwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Aidha amefichwa, aidha amenaswa, au aidha nyota yake imechukuliwa, imepelekwa mahali pengine, imehamishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu huyo ndo tunayemaanisha kwamba tunatakiwa afanyaje, arudishwe.
Ndio, ndio.
Tunapozungumzia swala la kurudishwa, hii ina maana kwamba watu wengi wapo lakini hawapo.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wanaishi, unaweza kumwona mtu anaishi lakini kumbe hayupo, alishaibiwa.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Tukiangalia katika Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Ndio. Ndio.
Ina maana watu walioibiwa.
Lakini
watu hawa ni watu walioibiwa.
Ndio. Na mstari wa ngapi?
Mstari wa 22, Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa nini waibiwe na kutekwa?
Ndio.
Leo hii ndoa za watu nyingi zimetekwa.
Ndio.
Unakuta mtu yuko ndani na mke wake au yuko ndani na mume wake, maelewano hakuna, hakuna ndoa, hakuna amani, ni kwa sababu ametekwa.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona?
Ndio.
Amefungwa, ametekwa.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Mstari wa 22 tunazungumzia Wamefichwa, wametekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa.
Ndio. Ndio.
Waliofichwa katika maficho, wamefichwa katika mashimo. Unakuta mtu upo duniani lakini kumbe upo kuzimu katika shimo.
Ndio.
Tunapozungumzia shimo, ina maana tunazungumzia kuzimu.
Ndio, ndio.
Kuzimu ni shimo refu.
Ndio, ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba wamefichwa katika mashimo, ina maana mtu unaweza ukawa duniani lakini kumbe kuzimu upo. Kwa hiyo mtu huyu ili utoke lazima urudishwe.
Asante, asante sana he.
Tukiangalia mstari wa 23, mstari huu wanasema kwamba katika wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Ndio.
Ina maana shetani Anapoichukua ndoa ya mtu, anapoichukua biashara ya mtu, huwa anaificha na hataki kuiachia.
Ndio.
Iwe anaiweka katika magereza na hataki kuirudisha. Lakini leo Mungu amenituma mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Shemadima kurudisha wale watu waliokamatwa, waliofichwa, kurudisha ndoa za watu zilizofichwa, kurudisha huduma za watu zilizofichwa, kurudisha. Unakuta mwingine yani maisha yanayoishi kutakiwa yaishi, lakini amefungwa, kuna mahali ameshikiliwa. Kwa hiyo huyo mtu ndio tunatakiwa tumrudishe.
Okay, asante sana. Aya, Vumbua TV Online, kama mnavyosikia hapo, mwanadada ambaye anaitwa Happiness ni mchungaji mzuri sana. Lakini nashukuru kuna swali nataka niulize hapo. Kumbe dunia hii tunaishi, hatuendelei, hatufanye nini, watu wanagombana kwenye ndoa, kitu hicho hakieleweki kwamba ni nini na nini. Kumbe mtumishi wetu ambaye anaitwa Happiness leo anatakiwa kutuelimisha. Sasa mimi na swali kwake. Umesema kuna watu wanaishi hapa duniani, mtumishi Happy. Umesema kuna watu wanaishi hapa duniani, kumbe wamesha
Ndio wameshaibiwa, kuchukuliwa,
ndio. Sasa lakini tunaishi nao tunaona kwa
lakini unaishi nao unamuona wewe katika ulimwengu wa mwili unamuona, lakini katika ulimwengu wa roho hayupo, alishaibiwa, amefichwa.
ndio. Ndio, ndio. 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 Sasa huyu utamuokoaje kama wewe mtumishi kabisa kutoka kwenye vitabu vyenu vya Injili, Biblia? Utamuokoaje kwa mfano?
Mtu kama huyu tunamuokoa kwa kumfungua, na kumfungua tunatakiwa tumpe neno la Mungu na tumuombee.
Ndio. Ndio.
Unapomwombea mtu kama huyo anaachiliwa na anarudi katika hali yake ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Kama alikuwa amekufa, anaanza kuinuka.
Ndio.
Kitu chochote kilichokuwa kimekufa kinaanza kuinuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu kama huyu anainuliwa kwa maombi tu.
Ndio, ndio, ndio. Okay, asante. Kumbe kuna kufa mtu tunamuona kama hivi, labda chukulia mfano mimi Fabidigo, Vumbua TV, labda niwahi kuwa mlevi, maisha yangu yalikuwa hayaendi. Kwa kumbe pale ni kama
Pale ulikuwa umekufa, ulikuwa umeshakufa.
ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ile nuru inapokuja kwako unafufuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo unapofufuliwa ndio tunasema kwamba umerejeshwa, unaanza kuinuka.
Ndio. Okay. Ndio. Sasa unawaambia nini wanavumbua TV kwamba wanatakiwa wafanye nini warejeshwe?
Ninachowashauri wanafumbua, ninawashauri kwamba tumshike sana Mungu, maana Mungu ndio msaada wa kwetu na Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia ninapenda kuwashauri wanafumbua TV kwamba wasimdharau Mungu na wasipende kwenda kwa waganga, maana waganga ndio waga ni watu ambao wanaenda kuwapeleka watu kuzimu haraka haraka, lakini msaada wa kweli unapatikana kwa Mungu tu. Kwa hiyo ninawashauri watu waje wafunguliwe, watu waje wafunguliwe.
Okay. Ndio.
Mungu yupo na tutakuombea na utapokea uponyaji.
Ndio.
Mimi nipo, ninapatikana, nipo pamoja na mtumishi wa Mungu, tupo tunapatikana kwa ajili ya kukufungua wewe uliofungwa, iwe ni kwenye sekta ya aina yoyote umefungwa, tunakufungua na unaenda kuinuka kabisa.
Ndio.
Kinachotakiwa ni wewe kuamini tu na kuliondoa lile tatizo lililokuwa nalo wewe, ukaliona ni tatizo kwako, kalishusha chini, ukapandisha kiwango chako cha imani juu, ili kupokea ule muujiza ambao Mungu anauachilia kwako.
Asante sana, asante sana na Vumbua TV kama ilivyo ada sisi kuwatembelea waumini watumishi kama hawa. Msema Dima mmemzoea kila siku, lakini happy happy, lakini kwa sasa kama alivyoongea hivyo naweza kusema happy, sema Vumbua TV.
Vumbua TV, tunavumbua.
Vumbua, yani tunavumbua. So manake kuvumbua kama wewe unavyovumbua na kuwarejesha watu. So hapa sasa kwa jina la Yesu ombeeni Vumbua TV iweze kufanya kweli katika kuwaletea watu mambo ya Mungu.
Amen.
Amina.
Yeah.
Unajua ndugu mwanahabari, napenda kuzungumzia kitu kimoja kuhusu neno la urejesho, mtumishi wa Mungu ambalo amezungumza.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wengi wamefichwa.
Ndio.
Biblia inasema wapo kwenye magereza, wapo kwenye mashimo, wamenaswa, wala hapana mtu asemaye rudisha.
Ndio, ndio.
Mtu huyu anaponaswa, yawezekana ndoa ya mtu imenaswa. Hii ndoa ikinaswa tayari kunakuwa na mafarakano. Ndoa ya mtu ikinaswa kunakuwa na mafarakano. Kama ni uchumi, ulikuwa kazini, ukishanaswa kwenye hilo shimo la uharibifu, tayari kazi inaharibika.
Ndio, ndio.
Ilikuwa ni tajiri, ukishanaswa katika hilo shimo, tayari utajiri unaporomoka.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nani wa kusema rudisha? Tumekuja mimi na mtumishi wa Mungu Happiness kwa ajili ya kurejesha wale walioko kwenye mashimo.
Sisi tumeleta urejesho kwa ajili ya kuwatoa wale ambao watakubali kutolewa, maana watu wengi wanatembea lakini kama vimvuli.
Ndio. Okay.
Watu wengi wanatembea, unaona ni watu lakini sio uhalisia wao, na asilimia ya watu Tanzania hawaishi maisha ya uhalisia wao, wanaishi maisha ya kukonektiwa.
Ndio. Yaani wamekonektiwa na sehemu ambazo sio zao.
Kuzimu imekamata mji.
Yeah. Ndio.
Kuzimu imekamata maisha ya watu. Watu wengi wanatembea sio watu. Sio watu. Na wengi wanatembea maisha yao sio maisha ambayo Mungu amekusudia kuishi maisha haya. Ni kwa sababu kuna mtu amesimama nyuma yako akakunasa kwenye shimo akakuingiza. Hakuna kusema rudisha. Ndio maana sisi tumekuja na urejesho wa kukurejesha wewe, kukutoa kule kwenye shimo, kukuleta kwenye nuru. Maana Kristo ni nuru. Ndio maana mtumishi amesema tutakuombea.
Okay.
Tutakuombea na utafunguliwa ukikubali Vumbua TV
Yeah. kwa wote. Okay, thank you, thank you Wanavumbua TV. Kama ilivyo ada, leo ni siku nyingine tena. Hiki ni kipindi cha Rudisha. Ina maana kwamba kuna sehemu inaitwa Rudisha, Rudisha. Sasa hiki kipindi ni kipindi, yani tunaweza kusema part 1, part 2 itakuja, part 3 itakuja, ndivyo ilivyo ada, sababu tusikuchoshe zaidi, tunaendelea. Labda muweze kuwaaga Vumbua TV kwa majina yenu, pia mkitaja namba zenu.
Amina, karibu mtumishi yake na mimi.
Amina.
Ndio.
Ninawaaga Wanavumbua TV.
Ndio.
Ninaitwa mtumishi Happiness, unaweza ukanipata kupitia namba 0719 06 25 23.
Ndio.
Ni namba ya Airtel, nitairudia tena 0789 06 25 23.
Ndio.
Karibuni kwa maombi na ushauri.
Asante sana.
Amina.
Ndio.
Mimi naitwa mchungaji Dr. Shema Dima.
Yeah.
Ninapatikana hapa maeneo ya Buguruni Sheli, ofisi ndogo za Yanga katika jengo la Karibu. Mungu awabariki, ninawapenda watu wote, karibuni mfunguliwe.
Asante sana. Amina, amina. Amina, nashukuru.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.